Wito huo umetolewa na askofu mstaafu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Kenan Abraham Mwasomola, katika hafla maalum ya kumpongeza na kumpa mkono wa kwaheri iliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Mchungaji Mwasomola amewataka wachungaji na waumini wa jimbo hilo kufanya kazi kwa ushirikiano, kwani kazi ya Mungu inahitaji umoja.
Naam, mimi ni mchungaji Kenani Abraham Njera Mwasomola, niliyekuwa mwenyekiti au kwa lugha nyingine wafahamu mwingine wote askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, kanisa la Waadventista wa Sabato katika mikoa mitatu Ruvuma, Njombe halafu na Mbeya. Nimefanya kazi kama mchungaji kwa muda wa miaka 41 na kama mwinjilisti wa vitabu mwaka mmoja, jumla miaka 42. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba lile ambalo halikuwa katika mawazo yangu zamani nilipokuwa naanza kazi kwamba tastaafu, sasa limetimia. Nimestaafu kutoka kwenye ratiba ya kila siku na kutoa taarifa kwa ngazi husika. Lakini kwa kazi ya Mungu yenyewe bado sitastaafu, nitaendelea kubatiza, kuwekea mikono wazee wa kanisa pale napoombwa nikihitajiwa, alafu kuendesha semina mbalimbali kama za uwakili ambazo napenda sana mambo ya uwakili, mambo ya ujasiriamali, mambo ya unabii na mahubiri pale Mungu anaponiruhusu kwamba nenda na nikihitajiwa naenda kufanya kazi hiyo, sitastaafu. Kwa hiyo shughuli zangu bado naendelea, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ninapostaafu ninastaafu na afya yangu yote. Sina mahali nilipovunjika wala nini, lakini sisifu kwamba eti mimi sasa niko 100% sahihi kabisa katika mwili wangu. Najua tu kwamba ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu niko mpaka saa hizi na naendelea na kazi baada ya kustaafu za kanisa kama kawaida tu, isipokuwa ratiba tu ya kazi ndio itapungua. Wito wangu kwa washiriki wote na wachungaji wote katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, kanisa la Wasabato, na si hiyo tu, katika yule nzima ya kwetu hiyo kaskazini kusini, kwamba kazi ya Mungu inahitaji umoja, kazi ya Mungu inahitaji ushirikiano, kazi ya Mungu inahitaji kujitoa, yani kujitoa kikamilifu. Kwa hiyo natoa mwito kwa washiriki wote, waumini wote wa kanisa la Wasabato, pamoja na wachungaji wote kwamba na wawe na umoja, tuwe na umoja katika kazi, ndipo tutaweza kufaulu.
Esa Mwakalinga Mwanyilu ndio majina ambayo nimeyatumia siku zote za maisha yangu. Mwasomola namuombea Mungu amsaidie haya ambaye alikuwa ameyafanya yakamilike, na anapokwenda huku asiache kufanya kazi ya Mungu na kuwasaidia wengine atakakoenda kuishi. Tunaomba Mungu ambariki. Kama hatutaonana hapa, tuonane mbinguni.
Naye askofu wa jimbo la Ziwa Tanganyika Mchungaji Amon Sikazwe amemzungumzia Mchungaji Mwasomola kama mtu mwenye kusimamia ukweli na kutoa wito kwa viongozi na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuiga mfano wa uchapaji kazi wa mchungaji huyo.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la Lake Tanganyika. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, napenda kujulisha ya kwamba tuige mfano wa Pastor Mwasomola kwa namna ambavyo amekuwa na msimamo wa kuyasimamia maandiko. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana na la pekee sana kwake.
Ninaitwa Mchungaji Richard Godfrey Kaniki. Mimi ni katibu mkuu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Kutumika na Mchungaji Kenani Abraham Mwasomola, mimi kama katibu wa conference hii na yeye akiwa mwenyekiti, kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Kwanza, ushirikiano tuliokuwa nao na umoja na vile ambavyo tumekuwa tukiifanya kazi ya Mungu. Kwa wengi wasiomfahamu Pastor Abraham Kenan Mwasomola, yeye ni mchungaji ambaye yuko wazi, ni mchungaji ambaye anataka mambo yake yaende haraka haraka. Na ikiwa humwelewi vizuri, unaweza ukazania au unaweza ukashindwa kukimbizana na mbio zake. Lakini kwa kuwa naye kwa hii miaka yote 8, yeye akiwa kama mwenyekiti kwa miaka 5 na hata kabla hapo akiwa mkurugenzi wa uwakili, tumejifunza mambo mengi. Na anapoenda kupumzika kidogo kwa kubadilisha majukumu, Akifanya sasa kazi ya Mungu kama mtu ambaye hataulizwa taarifa ni jambo jema. Amefanya mengi katika jimbo hili, tunamwombea mbaraka, na hata mwenyekiti mwingine anayekuja, yote ni mema. Ushirikiano wetu utakuwa ni pale pale, maana wote tunajenga kwa kazi ya Mungu.
Luka Ayubu ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, na hapa anaeleza yeye kama mwimbaji wa kwaya katika kanisa hilo alivyojifunza uimbaji wa kumtukuza Mungu kupitia Mchungaji Mwasomola.
Mimi naitwa Luka Ayubu, mshiriki wa kanisa la Mbeya Kati. Mwasomola kwa upande wa kwaya aliweza kutufundisha namna ya kumtukuza Mungu inavyotakiwa au ilivyoandikwa katika maandiko matakatifu ya Biblia. Hivyo basi nitamkumbuka Mwasomola kwa sababu ya ufundishaji wake namna ya kumtukuza Mungu.
Imefanyika hafla muhimu ya kumuaga mchungaji na askofu aliyekuwa askofu wa jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Kenan Abraham Mwasomola. Na jambo moja ambalo amelizungumza Mchungaji Kenan Mwasomola ni pamoja na kuwataka sasa wachungaji pamoja na washiriki wa jimbo hili kudumisha upendo, umoja na mshikamano katika kuifanya kazi hii ya Mungu. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, ni mimi Rogers Hamis Mohamed, Darubini Makini, Hope Channel Tanzania.